Teng'eria hanini. Mateng'eria hanini.
Hapo nitaanguka.
Ni lazima pawe ushindi. Baby ukiroli unagusaga
Ingia hapo sasa. DJ anasema gari yako ni poa sana. DP. Anafanya hivi. DP. Alonso.
Ah, kiama ndio dereva. Hapa. Ngoja. Ah. Nyuma wapi? Nyuma yetu. Ah? Oh, hii. Wewe uko live. Uko live. Oh. Ah. Hebu angalisha. Umeniona?
Nadhani Mombasa itaendelea kuraniwa familia moja. Sisi tunasema hiyo tumekataa. Kwa miaka 10 ya ugatuzi Vijana wa Jomvu wamepata shida na hawana kazi. Kwa miaka 10 ya ugatuzi, kina mama wa Jomvu, wafanyabiashara kwa Jomvu wako ndani ya umaskini. Mimi na ndugu yangu Ali Mbogo, deputy governor, mnamuona pale mbele, tunahakikisha vijana wote wale hawana kazi, tunaangalia maslahi yenu. Kidogo hapa Jomvu, zile vioski mnaona pale, maduka yote ya Jomvu, biashara za maskini, hamutalipa license ndani ya serikali yangu na Ali Mbogo. Dhulma ambayo imekuwa kwa serikali ya Mombasa County, kubagua vijana, hiyo tunaenda kumaliza. Sasa mimi nawaomba kwa heshima wananchi wa Jomvu, Jomvu, Jomvu! Mimi naomba kwa heshima wananchi wa Jomvu, tungetaka sana kuingia kwa kiwanja, lakini sababu tuko na mbunge wenu hapa, tunangojwa kila mahali, ataongea, ataongea. Haya, asante, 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 asante. Tunangojwa Changamwe, tunangojwa Mvita, tunangojwa Likoni, tunangojwa Nyali, tunangojwa Kisauni. Naomba kwa heshima mbunge wenu ataongea, lakini kwanza nimpatie Deputy Governor Ali Mbogo wasalimie, alafu mbunge wenu aongee, alafu tufuatane pamoja. Sawa sawa. Haya, Mheshimiwa Ali Menza Mbogo, His Excellency the Deputy Governor of the County of Mombasa.
Jomvu hoye! Ni raha si raha, ni raha si raha. Ndugu zangu wa Jomvu, wakati umefika wa kuleta mapinduzi ndani ya Mombasa. Tumeamua kuikomboa Mombasa kutoka kwa cartels ambao zimetunyonya damu kwa miaka 10. Wangapi wako tayari tukomboe Mombasa? Wangapi wako tayari? Mimi na Gavana Sonko tumeamua kuhakikisha Mombasa tumeiregesha mikononi kwa wenyeji, na sisi tuko tayari kufa kwa sababu ya kuikomboa Mombasa. Wangapi watasimama na sisi tukomboe Mombasa? Wangapi watasimama na sisi? Mimi nawaomba tarehe 9 mwezi wa 8, amka asubuhi na mapema ukafanye wajibu wako. Chagua Gavana Mbogo na Deputy Governor, Governor Sonko na Deputy wake Mheshimiwa Ali Mbogo. Sawa sawa, tuko pamoja, tuko tayari. Na mimi nawaambia pale juu tuchague Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wako tayari kusimama na Raila? Wangapi wako tayari? Sisi tunawaambia yale tumesikia hapa, tunataka kuhakikisha biashara ndogo ndogo zimenawiri ndani ya Mombasa. Mombasa hii haitajengwa na biashara kubwa, itajengwa na biashara tunazoziona hapa. Tunajua watu wa Jomvu ni wachapa kazi. Vijana wanataka ajira, vijana wanataka biashara, au namna gani? Mnataka biashara, mtaki biashara? Muko tayari tulete biashara? Basi mimi nawaomba tarehe 9 uingie katika vitabu vya historia ya kubwaga hawa macartels, kuondoa Joho na watu wake. Wangapi wanasema tupeleke Joho home? Wangapi wanasema Joho aende nyumbani? Muko tayari tupeleke Joho nyumbani? Abdulswamad wapi? Joho wapi? Faki wapi? Wote waende wapi? Tunazika ODM katika kaburi ya sahau, tunaacha mzee Raila Amolo Odinga ambaye ndio kandidati wa Azimio. Kwa hayo mengi machache, asanteni na Mungu awabariki watu wa Jomvu.